بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، باب الصداق، كتاب النكاح، باب الصداق. Huu ni mlango wa mahari. Neno as-sadaq kwa fathi as-sad, ma yudfa'u ila al-mar'ati 'iwadan an 'aqd an-nikah 'alayha, ni kile kinachotolewa kupewa mwanamke hali ya kuwa ni badali ya aqdi ya nikah kwake. Wasummiya bidhalik, na ameitwa sadaq, mahari ameitwa sadaq liannahu yadullu ala sidqi raghbatihi fiha, kwa sababu mahari yanafahamisha ukweli wa kumpenda kwake. Wayakunu ainan wa dainan wa manfaa, na inawezekana ikawa mahari ni kitu dhati, au ikawa mahari ni deni, au mahari inaweza ikawa ni manfaa, kitu cha kupatwa manfaa. Wa qalilan wa kathira, na mahari inaweza ikawa ni kidogo au ikawa nyingi. Wasunnatu takhfifuhu, na iliyokuwa katika sunna ni kuifanya nyepesi hiyo mahari. Lima yatarattabu alayhi min tashili maunati nikah, kwa sababu yale yanayopangika juu yake, yanayopatikana juu yake katika kusahilisha gharama za kuoa. Wa iqdami nnasi ala nikahi, na kuelekea watu kwenye ndoa, alladhi huwa min afdali al-a'mal kama taqaddam, ndoa ambayo ni katika amali zilizo bora zaidi kama ilivyotangulia maelezo. Katika mlango huu Al-Hafidh Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ameweka hadithi chache, lakini iliyo bora na ilikuwa vizuri ni kukumbushana kwamba mwanamke anapopewa mahari, ile mahari haimaanishi kama vile wauza. Yani kama una bidhaa yako sasa, mzazi unataka kuuza, unataka kutajirika kwa sababu ya mahari ya mtoto wako unayotaka kumuozesha, kwa hiyo wakomoa. Kuna baadhi ya miji na baadhi ya maeneo, baadhi ya makabila wanaona ni ufahari kufanya ghali mahari, kwa wao ni fakhri na ni aibu mwanamke akiolewa rahisi. Ili awe na thamani, basi mahari yake iwe nyingi, kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila mahari inapokuwa kidogo ndio inakuwa ni baraka zaidi. Kila mahari inapokuwa kidogo ndivyo inapokuwa ndani yake kuna khairi na baraka. Lakini watu wamegeuza mambo, imekuwa sasa kuwa mahari ni nyingi ni fakhri, mpaka watu wanashindwa kuoa katika baadhi ya miji. Unaweza kufikiria labda nasema milioni 5 nyingi. Kuna watu hata milioni 50 kwao bado ni kidogo katika mahari, huwezi kuoa. Wanawake wanaolewa zaidi ya hivyo, na vijana wanakuwa Wanashindwa kuoa. Sasa hili ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu, hususan katika nchi za Kiarabu wamezidi katika hili, pamoja na kwamba ulama maduat wanalizungumza hili jambo, lakini ada za watu zimepelekea kuwa ni balaa. Nasallallahu alafia wassalam. Katika mlango huu kuna ahadith. Hadithi ya kwanza, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'taqa Safiya. Imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alimuacha huru Safiya bintu Huyay. Safiya bintu Huyay ni mwanamke wa Kiyahudi katika Mayahudi wa Khaybar, alikuwa katika mateka. Tulieleza habari zake kwenye darasa zilizopita hapo nyuma, na yeye ni katika ummahatul mu'minin. Sasa alipoingia katika mateka ya Waislamu na akawa katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumuoa, a'taqaha, alimwacha huru. A'taqa Safiyata, alimwacha huru Safiya. Wajala itqaha sadaqaha, na akajalia kule kuachwa kwake huru ndiyo mahari yake, kwamba mahari yako ni kule kuachwa huru. Kwa hiyo hapa mahari ni manfaa, kwa sababu tumesema mahari inaweza ikawa ni ain au dain au manfaa. Huyu amenufaika, amekuwa huru. Kwa hiyo wajaala itqaha sadaqaha, akajalia kule kuachwa kwake huru ndio mahari yake. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba kuacha huru kunasihi kuwa ni mahari.